Leo unakwisha.
Unaniua?
Ah, hey.
Eh?
Chunguza kwenye ulimwengu wa roho, mimi ni mtume.
We, mi kufa sitaki.
Utaki. Utakufa.
Sitaki kufa.
Utakufa.
Sitaki.
Moja. Moja. Kwa mamlaka niliyopewa kwenye ulimwengu wa roho, hakuna uganga, hakuna uchawi kwa Israeli na kwa Yakobo. Neno linasema, neno limesema, uganga wote, tumbo hilo linafunguliwa leo. Haraka, kila aina uchafu kwenye hiyo familia, haraka. Moja, haraka, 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 wote kwa pamoja. Kwanza mtoki wote, wote 2500 kwa pamoja. Haiwezekani. Upo mwingine huko, mnatoka, mnatoka.
Hatutoki, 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 hatutoki. Hatutoki.
Mnaweza kutupa sababu.
Sisi halali yetu.
Halali yenu iko wapi? Wameokoka, wameaga.
Hawajaokoka bwana.
Hajaokoka? Hajaokoka yupi hapo?
Siki kibinti tu ndio kimeokoka.
Sawa, si ndo ameibeba familia.
Yaani ndio maana nilikuwa nataka nikiue hichi kitoto.
Afi, leo unakwisha wewe. Haraka moja. Wote 2500. Anzeni kutoa haraka.
Haya, nakomboa, natoa, natoa, natoa wale ndio.
Kwa nini hamtakiwa unahusikaje huko? Eh? Ne? Inabidi
Tuna uhusiano huyo.
mna uhusiano na huyo anayeongea huko?
Sasa tumealikana, nimekwambia tupo na hapa, si nimekwambia hapa au umesahau? Sisi hapa tupo wote hapa, yaani huyo tupo wote.
Mko wote hapa? Sasa
Leo kazi hapa mtaiona hapa leo.
Tumekuja.
Tumefika. Tuambie. Mnataka nini?
Tuwaue leo. Tunaweza kuwamaliza. Mtume wetu tunataka tukue.
Mumuue mtume?
Tunaweza.
Nyinyi?
Tuna nguvu.
Tunakuua.
Hebu tulieni kwanza. Hebu jitambulisheni, mko watatu.
Sasa
Huyu wa kwanza umetokea wapi?
Mimi? Mimi
Wewe Freemason.
Tupo na waganga watatu hapa.
Mko na waganga Watatu.
Watatu.
Kutoka wapi?
Chichi Mafinga pale. Wewe unajua wote tumekimbilia wapi?
Ah, mimi sijui, ndio nataka kusikia.
Nataka tumekimbilia wapi? Nimeshakusahau.
Umeshasahau? Haya, wewe wa pili?
Mimi? Mi babu yake.
Babu wa nani?
Babu wa Bupe.
Wa Bupe.
Nishakufa.
Ulishakufa?
Nakufa mwaka huu.
We. Okay, mko wangapi na nyinyi?
Sisi. Mi nipo na bibi yake tu.
Na bibi yake.
Bibi yake ameshafuta kazi ya kumtesa huyu mtoto. Ila mimi ndo na kiburi sasa.
Wewe.
Sasa ngoja niwafichie. Siri ya Martina.
Eh?
Martina.
Amefanyaje?
Martina.
Amefanyaje?
Martina.
Amefanyaje?
Akasema hivi, mtoto wake huyu Asia. Akasema hivi, mama, nikwambie wamesema hivi, saizi ya ufungi. Unakaa kibosi. Martin akasema lazima Martina Wewe.
Afungi Martina siku hizi. Anakaa kibosi. Anakula tu.
Anakula.
Kwani akiendelea kula kuna shida gani?
Tunakaa kibosi. Wewe niachie mguu yangu huko.
Ila akifunga
Tunalia wewe
Uzuri naye atakuwa anasikia huko nyuma, ataendelea kufunga ili muishi.
Sasa ngoja akasema hivi.
Hakuna.
Wewe funga.
Hakuna.
Funga domo lako.
Hakuna.
Funga domo lako.
Hakuna.
Funga domo lako nimekwambia.
Yaani mtume leo kuna kazi. Haijawahi tokea. Imewahi tokea.
Leo.
Imewahi tokea hii. Yaani wote hapa waganga, wakuu wa waganga. Wakuu wa waganga. Tulikuwa tunawataka, tumekuja. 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 Haya, tuambie.
Hebu niachie mguu wangu mimi.
Fanya haraka.
Akuachie?
Aniachie mguu wangu.
Akuachie?
Aniachie miguu yangu mimi nijiondoke hapa.
Ah, uondoki. Si mmesema mtume mnataka kumuua leo?
Naondoka. Tunakuua.
Tulia sasa, utajuaje ukiondoka? Wewe tulia.
Walikaa
Leo umepatikana.
kikao kuzimu jinsi ya kumaliza hii madhabahu.
Ehe. Hii madhabahu.
Ndio hivyo wewe mtume anavyoambiwa.
Kwa hiyo wakateuliwa wale wakuu wa waganga ili waje hapa wakuue, la kama wakishindwa kukua waharibu madhabahu, wakishindwa kuharibu madhabahu wawatoe watu.
Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Wawatoe watu.
We mtume.
Ndio lengo kuu.
Tunaanza na moja sasa.
We mtume.
Kwa nini mmeshindwa kumuua? Au mngemuua kwa njia gani?
Sipana moto.
Tuanzie hapo. Mngemuua kwa njia gani?
Tulitega mitego mingi humu ndani, yote imefyatuka.
Humu ndani aina gani ya mitego mliweka?
Tulitega na misumari humu ndani lakini imetoka.
Eh? Eh?
Tumeweka na misumari.
We mtume, unajua kwa nini muda wote unatukana?
Eh?
Wewe unajua muda wote kwa nini unatukana?
Natukanwa? Na nani?
Tunatuma watu wakutukana.
We.
Unachukulia poa.
Lakini hawafiki,
Na kuna naona unachukulia poa.
lakini wakikusogelea tu wanaogopa
Watu wenye tunawatuma na wenye hawana akili kichwa tu.
Mm.
Ukiwatuma wanaharibu mipango kabla ya kufanya. Wewe chukulia wewe.
Kwa hiyo mmeshindwa kumuua mtume kwenye mipango yenu.
Leo lazima ufunga,
Kwa sababu ukifunga tatu kabla tuna nguo
Tulia, hilo ni la kwanza, na kumuua mtume mmeshindwa.
Tumeshinda.
Huo mpango.
Inabidi kwanza, inabidi tukupige.
Mpango wa pili ilikuwa ni nini?
Tunataka tukuue wewe, lakini tumeshindwa.
Mmeshindwa. Mpango wa kwanza
Tumepanga tukupige sasa, tukupige kwenye roho yako tukupige.
Hii roho mtaipiga.
Unatuharibia watu wetu.
Hii roho mnaipiga? Mbona na upendo?
Kwanza iwe na upendo isiwe na upendo, tunapiga hapo hapo.
Pigeni sasa.
Sasa
Tuacheni miguu yetu. Tumesema tuacheni kwanza
jamani.
Tulieni kwanza, mtampiga. Tunataka kujua sasa awamu ya pili. Mlisema mnataka kuharibu madhabahu.
Lazima.
Sasa mmeshindwaje kuharibu madhabahu?
Wewe mtume na moto.
Mmeshindwaje kuharibu madhabahu?
Una moto. Kwanza
Kwani ukifunga tu sisi tunaungua.
Hey.
Ukifunga, hey, katoto haka ndo kanaendelea kukombolewa. Yaani ukifunga tu sisi
Kwa hiyo mmeshindwa kuharibu madhabahu.
Eh.
Okay. Alafu la tatu mmesema ni kusambaratisha watu. Mlikuwa mnatumia njia gani?
Ilibidi usadiki tu
Watu hawataki, anakudharau wewe mtume, wewe unafanya kazi gani hapa?
Sasa
Mbona unawaacha watu hadi jioni hapa wanashindwa kwenda kufanya kazi zao, sisi ndo tunavuta kupitia hizo kazi zao.
Mnasikia watu wa Mungu?
Tunakukumbusha nyumbani maharage hujabandika.
Tunamwambia nguo hujafua, nguo hujafua.
Inabidi akafue.
Unapika chakula cha jioni. Mume wako akirudi atakudunda wewe, hebu ondoka hapo.
Kumbe yote mnataka kuwasambaratisha watu.
Tunasambaratisha kijanja wewe.
Tunasambaratisha mmoja mmoja tu hapa tunasambaratisha.
Kwa nini watu mtume? Nataka nikuulize swali moja. Kwa nini Jumapili hilo ulisema hivi? Wewe kwa nini unajua watu tunaondoa hapa? Ndio maana unasema tuwaombee. Tunaondoa hapa, wanaenda nyumbani huko wanatenga baraka.
Leo kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto.
Haiwezekani.
Moto, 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 moto.
Si tuliweka, si kwani tukaambia tulichoweka.
Wewe mtume,
Kwa shangazi yake katoto. Huyu mtoto tulimvuta sisi, tunataka arudi, tukampiga vizuri, tukampiga vizuri. Babake kwa
Haya, tulia. Huyu mtoto wa kwanza anatoka familia gani? Mtoto huyu wa kwanza mwenye nyeusi.
Wapi? Yuko wapi?
Huyo anayeongea.
Nini?
Wewe. Anatoka sehemu gani?
Huyu anatoka Agafiro.
Agafiro. Wewe ni wa Agafiro.
Ila huyu hapa ni wa Mafinga. Babu yake, yani wa babake tulimuua. Kwanza Martina shawahi kula chakula cha ushirikina. Shawahi kula chakula cha ushirikina.
Kwa hiyo nyinyi kwa huyu mtoto wa kwanza mmetoka Mafinga. Ni nani wake?
Ndugu zake.
Lakini anatukataa, anasema
Tulia. Upande gani? Upande gani?
Babake.
Upande wa babake.
Kwani juzi Jumapili pale alipoagiza vibendera, mtoto hicho kilibeba bendera ya shangazi yake. Alipokuwa
Wewe unaongea saa hizi unatoka ukoo gani?
Mimi hapa mimi hapa ni babu yake.
Wa nani?
Be?
Babu yake wa nani?
Mi babu yake wa kwanza. Mimi hapa babu yake wa nani?
Wewe tulia huko.
Nani?
Nimekwambia tulia.
Haya basi mimi nitulie.
Kwani unatulia wewe? Wewe unatokea sehemu gani?
Mimi Mimi natokea Mbinga.
Unatokea sehemu gani? Mbinga.
Eh.
Mbinga.
Mimi nishakufa mwaka huu.
Wewe.
Eh, Nimekufa mimi.
Tulia.
Sasa hivi kwani na sisi tunamvuta mtoto taratibu na babake, mamake tulimweka juzi leo ya Mamake juzi alipoongea na hapa katoto tulimweka roho ya hasira.
Aha. Hii ndio hiyo Wa wewe.
Hey.
Sasa ngoja.
Mamake alikuwa anatamani, mtoto anatamani kuomba samahani. Mamake alisema wewe toka, msitaki niongee na mtoto toka
Haya, sasa tumalize kesi.
Wewe.
Eh?
Tumalize kesi.
Leo mtume una kazi. Msikilize nani mwache nani? Shughuli hiyo.
Hakuna cha shughuli hapa wewe.
Ipo, ipo, ipo.
Hakuna.
Ipo.
Kwa mamlaka niliyopewa. Kwa mamlaka niliyopewa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa mamlaka moja,
10, lakini sisi hapa tunamvuta taratibu, lakini mtoto anapostari.
moja. Nyamaza! Nyamaza na kuamuru kwenye ulimwengu wa roho. Nyamaza! Nina mamlaka kwenye ulimwengu wa roho. Kwa mmealikana wachawi wote leo. Wote.
Tupo hapa.
Mko wangapi sasa? Tumalize.
Wachawi. Wa Njombe nzima.
Wa Njombe nzima.
Kwa Njombe.
Kwa ajili ya hii madhabahu.
Yaani tualiki tu hapo, tualiki.
Ndio raha yenu.
Wewe unawakomboa wapi? Na wewe?
Ndio raha yenu.
Haiwezekani.
Inawezekana leo.
Watu wanatoka huko huko wanakuja hapa kukombolewa. Si leo, yani wachawi tumekasirika sana. Waganga tumekasirika.
Mnaondoka wote leo.
Tumekasirika waganga leo.
Haiwezekani. Ni babu yake tena nimeng'ang'ania baraka.
Kwa nyinyi wa Njombe ndio mmealika watu.
Tumealika Tanzania nzima.
Tanzania nzima.
Iko hapa.
Mko hapa.
Tuko hapa.
Tanzania nzima.
Tanzania.
Mimi ni mtume.
Sawa.
Mimi ni mtume na Yesu tu. Mnazareti
Wewe mtume hautaki kutamka hilo.
aliye hai. Waganga wote. Wote.
Wewe.
Mnawafungua watu.
Haiwezekani.
Wanafunguliwa.
Waachilia.
Wanafunguliwa.
Unajua hao wana nyota nzuri.
Wanafunguliwa, nyota zao zinaachiliwa. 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 Niliapishwa. Nilipewa dunia yote. Nilipewa Afrika nzima. Nilipewa Tanzania. Njombe na nyanda za juu kusini, nyamaza wewe. Una mamlaka. Una mamlaka. Una mamlaka. Nakuisha, nachoma moto. Nachoma moto. Nyota hizo mnaziacha. Haya, acha nyota zao.
Mimi siwezi kuacha hii.
Unaacha.
Siwezi kuacha hii.
Unaacha.
Siwezi.
Unaacha.
Yaani hii nyota
Kwa mamlaka niliyopewa. Kwa mamlaka niliyopewa.
Sasa mtume.
Kwa mamlaka niliyopewa.
Nyota nitaiachaje?
Unaiacha, sio ya kwako.
Tumegawana wengi.
Sio ya kwako, rudisha. Rudisha moja. Moja. Rudisha.
Kila mtu kazi anayofanya.
Rudisha.
Narudishaje hii nyota?
Rudisha.
Nirudisha hii nyota ya huyu binti.
Rudisha kwa jina la Yesu.
Wewe atatuzidi.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unarudisha. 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 Mbingu zinajua. Mbingu zinajua. Mbingu zinajua. Kuzimu. Kuzimu. Naachia moto kuzimu. Naachia moto kuzimu. Naachia moto kuzimu. Unawaka na uwasha. Na uwasha kwa jina la Yesu. Na uwasha kwa jina la Yesu. Nyota zinaachiliwa. Achia haraka, wanafunguliwa. Haraka. Haraka mnawafungua haraka. Haraka. Vunja hilo agano haraka. Vunja haraka hilo agano.
Anaachiliwa leo.
Kwanza babake yupo kwenye kazi huko, usiku anatumiwa mabuti.
Haraka, sitaki kusikia.
Kwa nini hutaki?
Haraka.
Kwa nini hutaki?
Unanichelewesha. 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 Unanichelewesha kwa mamlaka niliyopewa.
Haya.
Haraka.
We.
Haraka.
Kuanzia leo. Kuanzia leo. Wewe. Kuanzia leo.
Haraka.
Sema kusema wewe mtume. Sema basi mimi niseme. Sielewi. Nasema. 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 Leo.
Tamka haraka.
Leo. Kuanzia leo. Babake. Hawatagusa tena. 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 Nimeshasema. Nimeshasema.
Haraka.
Nimesema mtume. Lakini mimi nikasema, kwa nini hutaki kusikia nachosema?
Haya wewe mbili haraka. Haraka. Haraka.
Unasemaje?
Haraka.
Haraka nifanyeje?
Haraka.
Bora
Tamka, sio mahala pako unapopaishi.
Nitamke.
Sio mahala pako unapopaishi.
Nitamke.
Haraka.
Mbona mimi sielewi?
Uelewi?
Anasema moto.
Naachia moto. Naachia moto. Naachia moto.
Nasema.
Haraka.
Namwachilia mtoto. Hawezi kurudi kijijini tena, navunja agano mimi leo. Hawezi kurudi kijijini.
Mwisho ulioalika haraka.
Haya.
Wewe ndio ulioalika haraka, amuru haraka.
Navuta, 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 navuta.
Haraka.
Navuta, navuta. Hawezi akarudi kijijini.
Haraka ulioalika haraka. Haraka.
Sikualika mtu. Sikualika mtu mimi.
Haraka ulioalika kutoka Njombe haraka.
Mimi hapa Njombe sijamwalika mtu, kwanza siwajui wa hapa mimi.
Aliyekuita nani?
Na si ametuita hapa. Bibi yake baada ya kumwachilia huyu mtoto.
Haraka.
Nikapata hasira, nikapata sasa namwachilia, hawezi akarudi kijijini mtoto. Hadi atakaporudi shangazi yake.
Ninawaua. Nawaua, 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 nawaua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haraka, haraka, malizika. Malizika.